Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, kama kawaida na hususa leo siku ya Ijumaa, kuna wengi wametuhusia dua, wana haja tofauti tofauti, na sisi hatukosi haja kwa Mola wetu. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amuondolee matatizo yake. Mwenye mazito Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Na wale ambao kwamba wachangia madarasa haya kuonekana na wengine kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia zao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa la leo naomba muwe makini sana. Siku ile Alhamisi iliyopita tulielezea kwamba mwanamume akimuata mkewe baadaye wakawa waishi kama mume na mke, huwa kuna hukumu sita huyu mume na huyu mke hupewa. Kama hizi hukumu ni kufanyiwa uzito, lakini hukumu za rajiia, yani eda la malizika na ukaambiwa bado ni lazima umlishe. Eda la malizika lakini ukimpa talaka yamfikia. Tukaelezea mambo sita. Sasa kuna mambo tisa, mambo tisia haya. Ule mwanamke ulomuata, mumeachana na mwanamke lakini ikawa waishi na yeye kama mke wako. Nafikiri twajua kuishi na mwanamke kama mke wako. Kama hujui bado haya si yako, tuatie sisi tujuao namna kuishi na wake zetu kama wake zetu. Wewe mke umempa talaka, lakini ikawa waishi naye kama mke wako. Kuna mambo tisa haya, ujue sharia ya kuwekea vikwazo katika haya mambo tisa. Mwanzo ni kwamba ule mkeo ulomuata talaka moja au talaka mbili, yeye atakuwa alazimiwa aketi eda. Tutamuuliza, wewe eda lako la tahara, eda lako la miezi? Asema mimi ni tahara. Kama ni tahara, ni tahara ngapi? Msijibu, na yuwa si nyinyi mwenye uketi eda ni wao. Lakini mumejaliwa mlioko darasani nyinyi, nijibuni nyinyi. Mwanamke ima hupata tahara, yani hupata hedhi, hupata ada yake ya mwezi au hapati. Apataye huwa ni tahara ngapi? Tatu. Asopata huwa ni miezi mingapi? Mitatu. Ikiwa na mimba mpaka kuizaa ile mimba. Sasa wewe umemuata mke wako, na mke wako ni katika wale ambao kwamba wao hupata tahara. Sawa? Tutamwambia tahara tatu. Tahara tatu tukimuuliza kawaida, wewe tahara tatu yatukua muda gani? Asema miezi miwili na nusu. Ina maana baada ya miezi miwili na nusu wameshamaliza eda. Lakini kwa kuwa wewe na yule ulomuata bado mwaishi kama mume na mke, ikimaliza miezi miwili na nusu twakwambia hufai tena kumregelea, na eda hajamaliza. Tuko wewe kawaida ukimwata mwanamke talaka moja au talaka mbili, wakati gani hufai kumregelea? Jamanini, muko na mimi? Kwambia hii darasa leo kile kitu ambacho hakikupata chai ya saa 10 itakuwa uzito kujibu.
Wewe umemwata. Hii wewe sikusudii wewe useme mimi sijamuata, ni mfano tu. Wewe umemuata mke wako talaka moja au talaka mbili. Uzuri huonekani, wewe jibu. Useme wewe umejibu haraka haraka, umenipangia kuniata. Na mimi sitojipigia mimi mfano, sitaki. Mimi nayajua haya masala, nitaka wewe usioyajua ndio yafahamu. Umemwata mke wako talaka moja au talaka mbili, ina maana una haki ya kumregelea maadamu hajamaliza eda. Sawa? Sasa tuseme yeye hapati tahara ni miezi mingapi? Kwa hiyo una haki ya kumregelea kabla hajamaliza miezi mingapi? Mitatu. Akimaliza miezi mitatu unayo haki ya kumregelea? Huna. Sawa? Tumefahamu hapa? Poleni. Mwanamke amemaliza miezi mitatu, una haki ya kumregelea? Kwa nini huna haki ya kumregelea? Ashamaliza eda. Sasa huyu uloishi na yeye kama mume na mke ameshakaa miezi mitatu, lakini twamwambia bado yuko kwenye eda na hufai kumregelea. Tumefahamu hapa? Mwanamke hajamaliza eda na wewe kumregelea huwezi. Kwa nini hajamaliza eda? Kwa sababu wewe na yeye mwaishi kama mume na mke. Eda lake litaanza lini? Wakati mukishakuwa separate. Mutakapotengana ndipo atakapoanza kukaa eda. Sasa mumetengana baada ya miezi mitatu, tumwambia wewe mwanamke kaa eda. Wewe ukiulizwa mke wako uko wapi? Ah, mke wangu ana eda. Mregelee basi. Tutakwambia ana eda, lakini na wewe hufai kufanya nini? Kumregelea. Kumregelea. Jamani, tumefahamu hapa? Kawaida mke akiwa uko kwenye eda ni kwamba wewe wastahiki ufanye nini? Umregelee. Sasa lakini huyu uko kwenye eda na wewe hufai kufanya nini? Kumregelea. Kwa nini? Kwa sababu wewe baada ya kumwata ashartaha muasharata zawjia, uliishi na yeye kama husband and wife, na ilikuwa lazima kuonekane tofauti. Ukimwata wafaa kuzungumza na yeye, wafaa kumuuliza, wafaa kumweleza, wafaa kumwambia, lakini hufai kukaa na yeye kama mume na mke. Wafaa kwenda nyumbani. Nimekwambia waweza kukaa na yeye kama mtu na nani na ukhti yake. Kwani wewe huwezi kwenda kwa sister yako ukamwambia sister, habari gani? Mzuri, salama. Leo utakula nini? Madhambi. Na huyu wafaa kuingia kwake. Salamu alaikum, salamu. Watoto vipi? Hawajambo, lakini hai maswiti. Hakuna sasa. Sio wakati wake. Wataka hai maswiti, mwambie nimekuregelea, kisha mwambie hai my sweet, my honey, my asali, my zote uzitae hapo. Sawa? Tumefahamu hapa. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba bado yeye yuko kwenye eda na wewe hufai kufanya nini? Kumregelea. Sasa kwa sababu gani? Kwa sababu yeye amepewa hukumu ya mke ya mtalaka, talaka gani? Tatu. Yaani tutamuhesabu kama umempa talaka tatu na hukumpa talaka tatu ni moja tu. Manake mwanamke ukimwata talaka tatu waweza kumregelea? Huwezi. Sasa na huyu umempa talaka moja, lakini ameweza kukaa ule muda ambao kwamba ni waeda, mukakaa kama mume na mke mpaka ikamaliza ule muda, tutamwambia eda kwa mnasaba wako wewe limekwisha, lakini kwa mnasaba wake yeye halijaanza. Lile eda mwanamke anapokaa ni haki yake yeye na ni haki ya nani?
Ya nani? Ni haki lile eda mwanamke anapokaa ni haki ya ule mke na ni haki ya nani? Ya mume. Haki ya mke ni vipi? Ni kwamba ule mke apata faida ya kuwa huyu mume ima ni lazima amlishe, ima ni lazima amvishe, ima ni lazima amlipie sehemu ya kufanya nini? Ya kukaa. Tuko ukimuata mwanamke sawa ni talaka moja, sawa ni mbili, sawa ni tatu, wote hawa lazima uwalishe. Kwa hiyo mwanamke hufaidi katika eda, hafaidi? Mwanamke hufaidi katika eda, hafaidi? Hufaidi. Kumlisha lazima. Sasa mke ana haki kwamba atapata kulishwa, mume ana haki kuwa hakuna weza kwenda kumuoa hivi sasa, lazima usubirini, hii bado ikalini mali yangu, japokuwa mimi mwenyewe pia hainifai, lakini na mwingine pia hawezi kuichukua mpaka malize eda. Sawa, tumefahamiana vizuri hapo. Sasa wewe mwanamke umemwacha talaka moja, maadamu uko kwenye eda umeambiwa una haki ya kufanya nini? Ya kumregelea. Umemwacha talaka mbili, maadamu uko kwenye eda una haki ya kufanya nini? Kumregelea. Umemwacha talaka tatu, maadamu uko kwenye eda, je, unayo haki ya kumregelea? Huna. Unayo haki ya kumregelea ukimwata talaka tatu? Huna. Sawa, tumefahamu hapa. Sasa huyu mwanamke wewe umemwata talaka moja tu, lakini baada ya kumwata nyi wenyewe mkamwendelea kama kawa, chembe cha Waswahili. Mwayo maana kama kawa? Yaani ile kawa ni nusu, engezea ida. Kama kawa ida, engelezea ida, usikama kama kawa eda, ida. Sasa huyu wewe umekosea kwa kuashiriana na yeye muasharatu zaujia. Sasa sisi tutamuuliza ule mwanamke, wewe eda lako waketi kwa tahara kwa miezi, mimi kwa tahara, kwa tahara tatu. Mpaka sasa umemaliza tahara ngapi? Asema nishamaliza tahara tatu. Lakini ule mume hataki kutoka bwana, kila nikimtoa hatoki, kila nikimtoa hatoki. Takwambia sio umemaliza eda. Wewe umemaliza eda kwa huyo mume tu kwamba hafai tena kukuregelea, lakini wewe kama eda hujaanza hata kukaa. Tuko hapa, tuko tumefahamu vizuri haya masala ya kwanza kwamba wewe hufai kumregelea. Haya, masala ya pili, wala yasihu fiha ila. Kuna kitu huitwa ila, ila walladhina yuluna min nisaihim. Ila ni mwanamume aape, wallahi mimi sitolala na wewe miezi mitano. Tufahamu vizuri, ila ni mume kuapa kuwa hatolala na mke wake zaidi ya miezi minne. Zaidi ya miezi mingapi? Minne. Hii huitwa ila, ambao kuna mlango mzima uko katika fiqihi waitwa babul ila, mlango wa mwanamume kuapa kwamba yeye hatomkurubia mke wake. Sasa lilladhina yuluna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhurin, ila ni haramu, lakini haiwi haramu mpaka aape iwe kukiapo chenyewe ni kutomuingilia. Mathalan akaapa mimi sitokukisi, sawa, mimi nitakula nyama tu, sitaki supu. Tuko yani, mwanamume akasema mimi sitaki supu, nitakula nyama, si ndio makusudio hiyo nyama umepikiwa, fanya makusudio yake ufanye nini? Uile. La uka umetiwa Supu na nyama, ukanwa supu tu nyama ukamregeshea mwenyewe, mtu ataudhika. Lakini lengo na madhumuni umechomewa nyama ile ile nyama au usikize harufu yake. Sasa mtu akaapa, mimi wallahi tena nitakula nyama tu. Sijui umeyafahamu haya maneno yangu, kama ukufahamu tuatie wenyewe. Sasa mtu akiapa, mimi sitokukiss, sitokufanyia romance, sitokufanyia kadhaa mwaka mzima, lakini akitendo tafanya fanya yao yao tu mimi, bado haiwi ila. Ila ni kuapa kuwa wewe hutomuingilia mke wako zaidi ya miezi 4. Lao ukamwambia mimi wallahi miezi 4 sikugusi, bado shatengezea japokuwa siku hii muyui ngapi? Moja. Miezi 4 na siku moja. Hapa twamwambia mume fanya moja katika mawili, ima toa kafara ya kiapo loapa umuingilie, au kadhi atakuatisha talaka moja. Tumefahamu? Tumefahamu vizuri. Ila ni mume kuapa kuwa yeye hatomuingilia mke wake zaidi ya miezi 4, zaidi. Kwa hiyo maana zaidi ya miezi 5, miaka 4, miaka 5, miaka 10, maisha yangu. Aiwa. Sasa akiapa hili likithubutu tu, mke ana haki kwenda kwa kadhi kusema mume wangu ameapa haniingilii tena maisha yake, mume wangu ameapa hatonigusa tena mwaka mzima. Kadhi atamwita, ndo fulani, ndo hapa, wewe umeapa vipi? Nimesema mimi mwaka mzima nitakumtia adabu huyo. Haya, chagua mawili, ima muingilie utoe kafara, si ameapa? Ukiapa kwa takana kutoa kafara, ukiapa mimi sifanyi jambo fulani na umeruhusiwa na sharia kufanya na kutofanya, ukiapa ukilifanya lile jambo, mathalan umeapa mimi sitazami tena TV, ukiwasha ile TV una kafara. Sasa kadhi atamwambia ima muingilie utoe kafara tuliamini, itqu rakaba, au kufunga siku ngapi? Siku ngapi? 3, au kuwalisha maskini 10, au kuwavisha maskini 10. Kuwavisha na waweza wanaume ukawapa nguo za kike, sio mwanamume umempa robo, wewe mimi mwanamke, mpe mwanamke kama wewe lazima ulivae wewe, na mwanamke waweza kumpa kanzu. Pembe mwanamke baada umpa buibui, mabuibui litanunulika 20,000, tupe hiyo kanzu tu ya shilingi 300. Sasa kadhi atakwambia ima muingilie utoe kafara au nimekuatisha talaka, akikataa. Tumefahamu hapa ila. Sasa huyu mwanamke ambaye kwamba wewe yeye tutamwambia bado uko kwenye eda. Si tutamwambia bado uko kwenye eda? Si wewe umetangamana na yeye kama mume na nani? Lakini akimaliza ile muda wake wa eda huwezi kumfanyia ila, japokuwa bado yeye uko kwenye nini? Lile eda lake yeye, lile eda si lako wewe. Kama wewe eda lako washamaliza, kwamba wewe hufai tena kumregelea, lakini zile haki zake yeye, haki zako wewe huna. Sasa haki zake yeye. Kwa hiyo wewe kama ulikuwa umemwata mke talaka moja, waweza kumfanyia ila. Tumefahamu hapa? Lao wewe umemwata talaka mke wako talaka moja, kisha ukamwambia wallahi wewe mwanamke una mimi nimekuata ili utengee tabia ndo hutengee, wallahi silali na wewe mwaka. Mwanamke atakwenda kushtaki japokuwa uko kwenye eda, kwa sababu yeye uko kwenye eda, lakini ni kama nani yako, kama mke wako, kwa sababu lau ukifa atakurithi, hakurithi? Atakurithi, hakurithi? Atakurithi. Kwa hiyo tumefahamu hapa. Haya, masala ya pili, wala dhiharun, wala haisihi kumfanyia dhihar. Yani dhihar ni nini? Dhihar ni kumfananisha mkeo na mwanamke ambao ni maharimu yako.
Kumfananisha mkeo, kumwambia mimi kulala na wewe kama kulala na binti yangu, mimi kulala na wewe, tufahamu vizuri, ni mume kumfananisha mkewe, sio mke kukwambia wewe. Maana yake zingine wanawake na wao huwapanda, wallahi mimi kulala na wewe kama babangu, mwambie wewe utalala na babako. Ni mume kumfananisha nani? Sio mke kumfananisha na nani? Mke akimwambia mumewe mi kulala na wewe kama kulala na mwanangu, mwambie utalala nao tena pata wawili hiyo, haina neno. Lakini wewe mume ndio hufai kumfananisha mkeo na yoyote katika maharimu zako. Chati awe maharimu, binti yako, mamako, ukhti yako baba na mama, ukhti yako kwa baba tu, ukhti yako kwa mama tu, ukhti yako kwa kunyonya, amati yako, shangazi yako, khalati yako, sawa. Mamake mke wako, sawa. Mke wa mtoto wako wa kiume ni maharimu yako ule, khalas. Mimi mke wangu kwa babangu, khalas, hakuna ndia, no way kuweza kumuoa. Tumefahamu hapa? Sasa utakapokumwambia mimi kulala na wewe kama kulala na sistangu, mimi kulala na wewe kama kulala na kadhaa na anti, nyi mpaka munene ma anti, anti yangu, mimi kulala na wewe. Sasa mtu akimwambia mkewe namna hii, huyu huambiwa amefanya dhihari. Mwenyezi Mungu asemaje? Innahum la yaquluna munkaran min alqawli zura. Neno baya sana hili. Baada ya kutuambia walladhina yudhahiruna min nisaihim, katika qiraa kingine walladhina yadhharuna min nisaihim thumma yauduna lima qalu. Yani wewe umwambia mke wako mimi kulala na wewe kama mamako, kisha baby ni hasira tu. Thumma yauduna lima qalu fatahriru raqaba, zengea mtumwa, au it'amu sitina au siyamu shahareni tatabi'in, funge miezi miwili fululizo continuously. Kazi. Sasa mwambie mke wako zimekupanda, wallahi mimi na mimi kulala na wewe kama kulala na babangu. Wewe kwa mwanamume hulala na mwanamume ndani wake? Wallahi kulala na wewe kama kulala na mamangu. Kisha sorry baby, baby wangu. Ha, si baby wako, mimi mamako. Kama mimi baby wako, mbona umenifanya mimi mamako? Sasa kulivunda lile neno, ima zengea mtumwa mwate huri, hakuna. Funga miezi miwili mfululizo, siwezi. Na haineni tu siwezi, tutakuangalia waweza. Ramadhani ufunga ufungi? Ufunga, funga. Kama huwezi, ndio itaamu sitina miskina. Sasa huyu mwanamke, hiyo hatuko katika mlango wa dhihari, tutakuya kuelezea dhihari nini kwa urefu. Huyu mwanamke ambaye wewe umemuata, sawa, talaka moja au talaka mbili, waweza kumfanyia dhihari? Huwezi? Waweza. Jamanini, mwanamke ukimwata talaka moja au talaka mbili, maadamu uko kwenye eda, ni kama mke wako katika hukumu zote, ila kumuingilia tu mpaka umregele. Narudia tena, mwanamke ukimwata talaka moja au talaka mbili na bado uko kwenye eda, hukumu yake ni kama mke wako kwa kila kitu, ila jambo moja tu, huwezi kumuingilia mpaka umregelee. Bas bas bas. Yani wewe waweza kumwegeza tena talaka, waweza kumfanyia dhihari, kumfananisha na maharimu yako, waweza kumfanyia ila, waweza kumfanyia li'an kama tutakaokuja tena hapo, wala li'an, kumfanyia li'an. Sasa mwanamke, sisi tukwambia huyu uko kwenye eda lako, si wewe umemwata mwanamke talaka moja ukakaa naye mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Akimaliza miezi mitatu tutakwambia amemaliza eda kwako wewe, lakini yeye hajaanza kukaa eda. Kwa hiyo bado yeye uko kwenye, tutamhesabu kama bado aendelea na eda, le eda laendelea na halijaanza.
Sasa je, waweza kumfanyia dhihar? Huwezi. Ukimfanyia imekula kwako. Li'an wala li'ani, wala hufai kumfanyia li'an. Li'ani sharia imeturuhusu siku yoyote mume atakapokuhisi kuwa kitanda chake chachefuliwa, wewe umehisi kuwa kitanda chako chachefuliwa na huna mashahidi. Na hapa haya maudhui mazito sana. Wajua zinaa peke yake, zinaa peke yake haifai kuizungumza ila mukiwa mumeshuhudia watu wanne ushuhuda aina moya. Kwa mfano, jamaa amekuita, bwana twende kamwangalie fulani uzini na mwanamke. Sawa? Mukenda, kwa bahati mbaya iliyoko ni tundu tu ya kutungia, ni tundu moja tu ya kutungia. Kaambia hebu tungia, ukambu. Muona? Haya, muona vipi? Namuona bwana tena namuona yeye yuko chini, yule demu yuko juu. Kamuita mwingine, njoo. Umuona? Ah, lakini mmemwona mimi nikimuona demu uko chini, yeye uko juu. Ushahidi haufai. Mumeona nyinyi, lakini mulivyoona mumeona tofauti. Angalia, ushahidi haufai. Shati ulivyoona wewe ndivyo alivyoona huyu, ndivyo alivyoona huyu, ndivyo alivyoona huyu. Sio huyu haya kunena mimi nimeona design fulani, huyu amenena mimi nimeona design fulani, huyu mimi nimeona tena amerukuu, huyu nena mimi nimeona amesujudu, huyu nena mimi nimeona amesimama, huyu umeona mimi nimeona uso makunuti. Ha, ushahidi. Nyote mmemuona kwenye swala, lakini kwa zipindi tofauti, ushahidi haufai. Lau kia kwa hakimu ambaye ni aiyua fiqihia, mutatiwa mboko. Na mumeona, lakini mumeona. Sasa mtu akiona yeye ana hukumu mbili, kumnasihi yule alofanya au kumsitiri, hakuna la tatu. Na likiweko kumwombea Mungu, Mungu amsamehe. Lakini uwezao kulifanya kama wewe, ima mnasihi au msitiri basi. Ila mume umeona haswa, umekwenda kuona ba wasitujalie. Manake ule Saad, Mtume swalla sallam alipoeleza namna hii, nilipoteremka hii akasema mpaka kuwe mashahidi wanne. Akamwambia Rasulullah, mimi ngoma hizo hati nimemwona mke wangu nikatafute mashahidi, tawatundika mshakiki. Mtume akamuuliza vipi? Nametatia upanga loko yu na tini ni watungike pamoja kama mshakiki. Mtume swalla sallam akawauliza masahaba, mwashangaa ghera ya Saad? Mwashangaa? Yani mwastaajabu kusikia Saad alivyokuwa na ghera na mkewe namna hiyo? Wallahi la ana aghyaru min Saad, basi mimi nina ghera hata umshinda huyu Saad. Wallahu aghyaru minni wa min Saad, na Mungu ana ghera zaidi kunishinda mimi na kumshinda Saad. Lakini Mungu hutukulia upole. Mungu hapendi kumwona mtu hufanya makosa, lakini Mungu ni mpole. Hata nakumbuka kuna bwana mmoja akanambia, nilikimwambia wallahi Mwenyezi Mungu ni mpole, akanambia haswa hapa Amsterdam. Mungu ukitaka kumuona ni mpole wewe nenda Amsterdam. Manake hakuna jambo alitukialo Mungu ulimwenguni ila liko. Mungu bahata hakuwapelekea corona wala korola. Amsterdam hufanywa madhambi jamanini. Katika nchi ambayo hufanywa madhambi, Mungu hufanywa madhambi mbele ya Amsterdam nafikiri hakuna. Hakuna jambo humuudhi Mungu katika ulimwengu ilo utalikuta pale. Mwenyezi Mungu makini. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ayua inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Asa ababaikao ni ule ambaye kwamba ayua ukiponyoka sikupati tena. Sasa wewe kijana chako amevunda glasi, ukamwambia ndoa, akatoka mbio, utatoka na wewe ufukuzane naye kama kuku. Mwate wayua atakwenda mwisho wa kwisha atarudi. Inaonekane kijana kitoto na wewe umetoka hata shati ukuvaa, Shika umekuwa una akili na wewe. Wewe yua mwenda tezi na omo marejewa ngamani, atarudi hapa hapa mwatende. Sasa Mwenyezi Mungu anam, inna Allaha yumli wala yuhmil, hutoa muda wala hana haraka, pengine utarudi. Tumuomba msamaha, yeye ufurahi zaidi kuliko kumwadhibu mja wake. Sasa wewe mume umemshuku mkeo, hukuchafulia kitanda chako, ufanye nini sasa? Huna mashahidi, ufanye nini? Unyamae, sononeka. Ukinena hakuna mashahidi. La, sharia kwa kutunga, kama wewe ni mume, ikakupa nafasi ya kufanya li'an. Li'an ni wakati wewe umehisi kwamba wachafuliwa kizazi chako. Yaani hapa kwa maana kuna kijana ameingizwa, huyu kijana mimi haikubaliki kuwa huyu kijana ni wa nani? Ni wangu. Usingojee. Sharuti ya li'ani ni kwamba ukijua tu on the spot ukanushe. Unapohisi kwamba hii mimba si mimi niloidunga, kuna fahali mwingine hapa, mmetezewa kibili mathali mimi, on the spot. Sio ngoje mpaka kijana atoke, uangalie mama, uangalie kijana, uiangalia wewe, uangalie na kijana, mbona fanani na mimi? Sasa li'an ndio suluhisho la kukanusha mimba. Li'an ndio suluhisho la kukanusha mtoto, si DNA. Yaitwa Kiarabu basmatul wirathia. DNA sio, maadamu kuna nasi ya Qur'ani, wewe ndo kwenye nasi, wakipima shauri yao. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ameweka mansus kwamba yule ambaye kwamba yeye ahisi kwamba mke wangu amenichafulia kitanda changu, mke wangu yaniharibia jina langu, ataka kunitilia kijana si wangu, utakuja kwa hakim utoe madai yako, mimi bwana huyu hii mimba iliyobebwa si yangu. Hakim atakuita, atakwambia njoo siku ya Ijumaa baada ya alasiri, uye msikiti wa Ijumaa upande mimbari. Na hiyo ufanya kwa liani tu, hakuna jambo lingine. Ukia kutupandia mimbari kila siku, mimi sikufanya, haimo, liani tu. Kazi yako wewe hapa utaapa mayamini matano. Nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni mkweli kwa ninayomsingizia mke wangu, na kuwa hii mimba kama kuna mimba, na kuwa huyu kijana si wangu. Mashahidi mayamini mangapi? Matano. Manne utakuwa kusema, la tano utasema na laana ya Mwenyezi Mungu inishukie ikiwa mimi ni mrongo kwa haya ninayomsingizia huyu mwanamke. Sasa pengine mtu sasa kusingizia kawaida si ni urongo? Kusingizia kawaida, tumia neno ambalo kwamba waona sikusingizia, na kwa ninayomwambia, ha? Kwa ninayoyasema, sawa. Lakini sisi tuliposomeshwa tumesomeshwa yao yao, au sio? Yao yao, kwamba ninaomsingizia, kwa sababu tamko la Kiarabu fima armi bihi zaujati, nalomtupia. Mwanamke ana haki, kuna namme mwatia Mungu, na ana haki na yeye kuja kujisafisha, kunena nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni mkweli kwa haya ambayo kwamba namshuhudilia Mwenyezi Mungu kwa kuwa mimi ni mkweli kwa kuwa huyu kijana ni wangu mimi, au nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu kwamba huyu yuanisingizia tu na huyu kijana ni wake. La tano atasema na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, haneni lana, Lana mwanamume, wanawake hawachi lana. Kama alikuwa hucha angemwapiza mtu. Mwanamke hasemi lana. Mwanamke ataiapiza ghadhabu ya Mwenyezi Mungu inishukie ikiwa mimi ni mrongo kwa haya ninenayo kwamba hakika kijana si wake, lakini mimi nataka kuonesha watu tu kwamba kijana ni wake. Basi kisha mwateni Mungu kazi yake hapo, musikilize mshindo. Mwanamke akiwa hako kwenye hedhi pia tutampandisha. Zamani mimbari ilikuwa mimbari ni kidude tu hapa kimetengezwa kina ngazi tatu basi. Yo misikiti na mimbari ukipanda lao ikivundika mpaka uwetewe faya ikuteremshe. Kuna misikiti baba mimbari ule imamu lao akitaka mai mpaka umfikishie hapo metoka na roho. Ho, he. Zamani mimbari ilikuwa, angalia mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa daraja tatu tu, moja, mbili, tatu basi. Sasa yule mwanamke atapanda pale na wanawake walikuwa walikitoka mutanakiba wameifinika, kwa sababu muhimu ni athibitishe tu, si muhimu si yajulikane ni fulani wala fulani. Mwanamke uko kwenye ada pale pale mlangoni msikitini, angalia lakini mambo ya DNA sijui hakuna. Au kuna watu bro bwana, ajua we hatujui nani atakaye kwenda mbele. Mnafahamu maana kwenda mbele ni yeye manake atakaye kufa mbele. Bwana, ikiwa hukumu ya Mungu imenipitia yule mtoto si wangu, asije akarithi, atarithi. Atarithi. Ba ma, si ndio waitwavyo siku hizi kila kitu kwa ufupi, ba ma. Salala pia harufu mbili uzito, yani kunena baba pia wana uzito, kunena mama pia ni uzito. Ba ma, ba ma. Bana, mimi ule mtoto wajua sitaki tu kumfedhea yule mwanamke, lakini yule mtoto wajua wewe mwangalia hata mashikio hakufanana na mimi. Sasa ingekuwa kazi kwamba kila mtu shati akufanane na wewe kila kitu. He? Sasa huyu amemwambia babake na mamake kwamba ule mtoto si wangu. Wale baba na mama wafaa kunena baada akifa ule mtoto wao kwamba mtoto wetu tena antuambia, wallahi alisema huyu mtoto si. Je, baba na mama wakilinena neno kama hili la stahiki? Ha? Halikubaliki. Babake mwenyewe asema huyu ni mjukuu wake, asema si mjukuu wake, atarithishwa. Tuko haya. Kuna mengine, umekufa. Siku hizi kuna mtindo fulani imekufa huzuka, huzuka sasa kama chambo cha uyaye. Unajua chambo cha uyaye? Kule pwani Mtangani kule kuna ukitukua chicha ukatia kwenye tano zile ukatia kwenye kitambara kisha ukifanya yao yale mai, kuna chambo huitokeza. Walikuwa wako lakini ile nazi ndio hiwatoao. Sasa siku zote we uko hakuna azukae mbabangu mbaba, ukifa na hasa ukiwa unacho. Manake kama kina sisi wakurithiwa miswahafu tu hakuna atakaye kunena. Naambia mwanawe ando shikilia msikiti shibu tutolee darasa. Lakini wajulikana kwamba njoloko ziko waza huzuka huku, huyu nena yao, huyu akanena yao, huyu akanena yao, na watu wamekosa haya. Wanawake wengine pia wakanena huyu amelala na mimi. La haula, ila mwanamke kumbe una haya. Haya kunena kwenye tena media fulani amewahi kulala na mimi. Hey. Je, hukumu yao hawa nini? Huyu hakunena lolote. Huyu baba hakuwahi kunena mimi nalioa mahala fulani mimi. Sasa yule kijana tutakwenda kumpima DNA kwa Uislamu tupate kuthibitisha nasaba, tutaithibitisha kwa DNA. Manake tukiikubali hapa itabidi tuikubali kwenye lian? La, hatutoikubali nasaba kwa kupitia DNA. Ima tukubali kwamba baada yake hukumu yake tumwatie wao na nani Na Mola wao, au tumwambie la, sisi hatujui, tuwajuao ni hawa, shauri yenu, mtakwenda kumdai babenu huko. Makosa ya nani? Ya baba yao. Tuna haki sisi. Mtu amekujia bwana, ami, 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 baba alikuwa akituonesha kwenye picha kwa wewe ni ami yetu. Hakuna, yeo ndo mmeniua mimi ni ami yenu. Rudini huko huko mutokako. Tumefahamu ha? Sasa hii ni li'an. Kawaida hufai kufanya li'an ila kwa mkeo. Huyu umemwata talaka moja, umemwata talaka mbili, wafaa kumfanyia li'an? Hufai, kwa sababu li'an yenyewe umeifanya baada yeye ameshamaliza kukaa, ingawa yeye hajakaa eda. Tumefahamu vizuri? Kwambia haya masala. Ewa. Wala tajibu laha nafaka. Mwanamke kawaida akiwa kwenye eda, mwanamke akiwa kwenye eda lazima wewe umlishe, si lazima? Ila mwanamke ukiwa umemwata talaka ngapi? Mwanamke ukimwata talaka tatu haikulazimu kumlisha ila akiwa na mimba. Na hapa ndipo pana mushkili baina wanazuoni, hulishwa kama yeye au hulishwa kwa ajili ya ule mtoto? Huko kuna wanenao, manake itatatalab ikiwa hulishwa kwa ajili ya ile mimba, ina maana akimaliza kuzaa ile mimba pia atakuwa akimnyonyesha, lazima ufanye nini? Umlishe. Ikiwa hulishwa ni yeye, maana ile mimba haingii kwenye hukumu. Lakini mwanamke ukimwata talaka moja, talaka mbili, lazima umlishe. Sasa huyu yeye umekaa na yeye kama mume na mke, miezi mitatu imekwisha, tutakwambia eda kwako wewe limekwisha, lakini kwake yeye halijaanza. Je, itakulazimu umlishe? La, itakuwa hukumu yake ni kama hukumu ya mke uliomwata talaka ngapi? Tatu. Wala kiswa. Mwanamke ukimwata lazima talaka moja, lazima umlishe, lazima umvishe, lazima umkalishe, umlipie nyumba, umlipie mavazi, umlipie chakula. Sasa huyu bado hayamaliza eda, lakini alimaliza eda lako yeye eda hajaanza, pia hakuna kiswa. Haya, mwanamke umemwata talaka moja, umemwata tuko mwanamke umemwata, mwanamke amekuudhi, mekuata, hii tuamwambia ni talaka rajia, sawa sawa, si sawa? Ule mwanamke alhamdulillah, lakini akaogopa huyu bwana asije akakaa na mimi mpaka ile mwisho mwisho, muada muada ya Ramadhan, nitaka kumaliza eda, akanambia mmekuregelea, takuwa mimi nimefanya kazi ya mbio za wapi? Za sakafuni, zimeishia wapi? Kingoni. Mimi nilikuwa natamani tuatane na huyu mwanamume, si haba, alhamdulillah, si huyo metoka na guu gani yeo kwenda msikitini mwanamume huyo. Katika siku leo ni kiwa Lailatul Qadri watu yona Ramadhani, mimi yona yeo Disemba. Nini amepata? Lakini talaka yenyewe ni talaka, ana hakika kwamba madamu talaka moja bado mume ana haki ya kuweza kunifanyia nini? Kuniregelea. Na huyu mume mimi na muyu alivyokuwa mkorofi, ataketi mpaka ile pengine kesho ndo mimi humaliza eda anambie mmekuregelea. Subhanallah, kazi ya bure. Sasa dawa, mume wangu, yani mwanamke sio mimi. Mwanamke akamwambia mume wangu, naam, mimi nataka ninunue talaka kwako wewe. Yeye ameatwa, uko kwenye eda, mimi nataka ninunue talaka, waona hiyo nikuregeshe mahari, uniongezee talaka tena nyingine. Mume akaona vizuri, turegeshe mwenyewe mahari yangu. Akamregeshea mahari. Akimregeshea mahari, maana yake amemwata talaka nyingine ya, lakini talaka hii sasa yaitwa talaka gani? Talaka khulu.
Hii yaitwa talaka gani? Khulu. Yani ni talaka ya kununua. Ikiwa ni talaka khului, maana yake kwamba mume hana tena uwezo wa kufanya nini? Kumregelea. Ana uwezo wa kufanya nini? Kumuoa upya. Lakini mwanamke sasa, ho bukhair wa 50 fi qararin makin, hana wasiwasi, mume hawezi kuniregelea. Akitaka nitusikizane upya, anipe mahari mapya, idhni mpya, nikaha mpya. Tumefahamu? Sasa mwanamke kama huyu umemuata wewe talaka moya, mukaketi mpaka zile siku za eda zimekwisha, lakini nyinyi mwakaa kama mume na mke. Je, khului sasa wewe ukaja wewe sasa, unajua wewe mke wangu, si uniregeshee mahari bwana, tumalizane tuwe hakuna kabisa ndoa mimi na wewe. Mume sasa yuwaomba mke afanye nini? Anunue talaka. Je, yafaa kufanyiana khulu? Haifai. Kwa nini haifai? Na huyu bado uko kwenye eda, amemaliza eda kwa upande wa mume, hajamaliza eda kwa upande wake yeye kama nani? Mwanamke. Jamani, tufahamu lakini haya masala ha? Twayafahamu? Sijibiwi lolote. Wallahi mtakuwa mmenifanyisha kazi hiyo ya kwenda mbio sakafuni na mimi. Hunena kwanza magharibi kochembecho. Siku moya Juha alikuwa kwenye msikiti, shekhe kawa hutoa maedha, watu hulia. Sasa Juha kawa hulia sana, hulia Juha tena kwa shekhe akaona huyu Juha mawaidha yamemgusa sana. Baada ya watu kumaliza mawaidha, kumeshaswaliwa, shekhe akamuita, maana inaonekana we ni mgeni hapa basi twende nyumbani kapate chakula. Shekhe atakuyua haya mawaidha amemgusa wapi. Shekhe akamtukua nyumbani. Katika kuzungumza akamwambia, naona leo mawaidha amekugusa sana bwana, nimeona umelia sana. Akamwambia, shekhe, kukwambia kweli mimi nimelia kwa sifahamu chochote. Mmeona wafahamuo hulia, kaona mimi sifahamu ndo natakiwa lie zaidi. Mimi sikufahamu chochote aliyoyazungumzao. Sasa na mimi ndio naona yeo nimezungumza, lakini ndugu zangu mko mbali. Ni hivi, mwanamke ukimwata talaka moja au talaka mbili, waweza kumwambia, yani yule mwanamke kwa kuogopa usije ukamregelea, aweza kukwambia bwana, waonaje mimi nikinunua talaka, waonaje tumalizane kabisa kabisa? Manake mwanamke akinunua talaka, wakati unapomwambia mwanamke ukinipa kitu fulani ndio talaka yako, akikupa kwamba huna uwezo wa kuweza kufanya nini? Kumregelea. Tuko sasa, wewe huyu mwanamke umemwata talaka moja, na mwanamke mwenyewe eda lake ni la miezi mingapi? Mitatu. Ameketi miezi mitatu, lakini amekaa ndani ya nyumba wewe na yeye mwaka kama mume. Ikipita miezi mitatu, tutamwambia wewe mume huna nafasi ya kuweza kumregelea, huna nafasi ya kuweza kumpa liani, huna nafasi. Lakini huyu mwanamke naye tutamwambia wewe bado hujakaa eda. Eda kwa mume limekwisha, eda kwa mke halija. Sasa eda ikiwa halijaanza, ina maana ilikuwa aweza kufanya nini? Kufanya khului. Lakini tutamwambia hapa hakuna tena uwezekano wa kufanya khului. Eda mwanamke hajakaa, lakini kwako wewe mwanamume limesha kwisha. Imefahamika hapa? Si haba. Wala yasihu khuluha bimaana annahu law khalaha wa qad talaq raji'iyan. Haya, nyingine. Kawaida ukimwata mwanamke talaka moja, ukimwata mwanamke talaka mbili, maadamu yule mwanamke uko kwenye eda, akifa yeye, we mume utarithi. Ukifa wewe mume, yeye mke atakufanya nini? Atakurithi. Hata kama muliatana kwa mangumi, ngumi mwando mume na mke, kwa ngumi kweli kweli, lakini maadamu umemwata talaka moja au talaka mbili na hajamaliza siku za eda, uyuwe 100% atakufanya nini? Atakurithi.
Hata kama ilikuwa imebakia nusu saa tu ile eda limalizike, angojea magharibi yadhiniwe ndio umalize eda. Huyu huwasha spika, huyu huku mume inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Utamwambia we mke, toka kwenye eda la kuwatwa, nenda kwenye eda la kufiliwa na utarithi. Sawa? Tumefahamu hapa? Na kuna wanaume wengine huwa watawake zao tena wakamwambia, sikiliza, mmekuwata na sitaki unirithi. Jamani, ni kurithi hakupangwi, hakuna pangao kurithiana. Kurithi ni imeshapangwa na nani? Allah. Huwezi kunena mimi toto langu ili korofi ili tena asinirithi. Ha? Hata ukanena atakurithi. Sini wako umemzaa, hata kama hakusikizi, kukurithi lazima akurithi. Na kuna watu wallahi huwanyima mirathi watu. Ayua, mume wangu alikuwa ana mke mwingine, mume wangu alikuwa na watoto wengine, lakini shauri zao. Kwa nini walikubali kuolewa kwa siri? Maadamu wewe wajua ni haki hii mirathi uigawanye, utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, utakwenda tukua jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa umemwata mke wako talaka moja, umemwata mke wako talaka mbili, waishi naye kama mume na mke. Eda yeye tutanena atamaliza kwako wewe, lakini yeye hajaanza eda, mume amekufa. Je, kuna kurithiana? Hakuna kurithiana. Walikuwa kiketi pamoja tena. Ashamaliza. Waliketi pamoja kijeuri jeuri, kiinadi, kiujeuri, basi kiubaradhuli. Lakini hakuna eda, hakuna eda la kufiwa, hakuna kurithiana. Wala tawarutha bainahuma, hakuna kurithiana. Haya, sasa mke ameatwa talaka moja au talaka mbili, lakini ule mke maana kuatwa alikuwa hasikii, maana kuatwa ilikuwa hasikii. Sasa yeye alikuwa hasikii, meolewa, meatwa, si ndo chance hiyo? Yaani yeye bado uko na wewe hasikii, ukaenda ukampa na talaka, ndo umemwambia nini? Kama umemwetea kibali. Haya bwana, nimekuletea green card hiyo, diplomatic pass hiyo tena. Sasa fanya dhahiri shahiri, haula wala. Haya, mke akawa huzini, nasallallahu salama wa afia. Tena amefungua mbwa, huzini kila mahala. Tena kuzengelea wale rafiki zako ndo wajua wanawake wengine hawana akili. Utawaona wanawake saa nyingine mashallah na heshima zao, ati mume amemwata, ataka kumuonesha ule mume sasa haya yako, ataka kumuonesha ati sasa ndo huvaa nguo za kumbanabana, upita mbele ule mume, ati ni kufanya nini? Kumtia machungu, huitia moto wewe. Ule mwanamke maskini alikuwa akitembea zamani, alipokuwa na mumewe husikizana, hutembea kama mwanajeshi, huikaza. Yani haipondi pondi. Ati yo ameatwa salala, amekuwa hutembea utafikiri ni catwalk. Kifua kama ndiwa, kiuno kama paka. Haifai. Mambo hayaendi namna hiyo. Alhayau minal walhayau la yati illa bilkhair. Ukimwona mtu ana haya, yuwa ana imani. Ukimwona mtu hana haya, yuwa hana imani. Sasa huyu mwanamke akaenda kazini. Je, eda litaendelea litasimama? Halisimamishi eda. Zinaa haisimamishi eda. Dhambi. Lakini kama tahara tatu, tahara tatu, kama miezi mitatu, miezi ule bwana ataeda. Manake kuna lugha Waswahili, ule ataeda hakukaa. Ule ataeda hakukaa. Manake ni kwamba ilikuwa ameolewa akawatwa, sasa alikuwa ataka azenge kiti. Haya, unani mekaeda.
Kukaeda maana yake wewe usiolewe, uhifadhi. Na hii ni faida kwa wanawake. Kwa hiyo wanawake hawayui kwamba yeye anapoatwa na mume, moja katika natija, sio malengo, moja katika natija na faida za eda ni kwa ule mwanamke. Wajua mwanamke hafai ile tupu yake ikiingia mai ya mume wake haifai kuingia mai mingine ila kwa uchache ni miezi mitatu, ila ikiwa wapata period. Wajua zile period, zile hedhi ikitoka husafisha vitu vingi ndani. Wajua kuna sisi wanaume na wanawake, wanaume hungonjeka, yani huwa wawe mno. Tulizengelo neno mpaka nichoke. Huwa wawe mno, yani huwa wagonjwa sana kushinda wanawake. Na wanawake sisi ugonjwa wao ni kupata ile hedhi, lakini ile hedhi huwaondoshea magonjwa. Subhanallah. Yani mwanamke huwa mgonjwa kwa kupata hedhi, lakini akiipata ile hedhi, ile hedhi humuondolea ugonjwa. Sisi hatuna hedhi. We kikubwa cha kutoka mikoyo na haja kubwa basi. Sasa wanawake ile hedhi huwaondoshea maradhi mingi. Sasa moja katika kitu ambacho chafanya kazi ile hedhi ni kusafisha athari ya mai ya ule mume. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu kuko safi. Akipokea mai, unajua sisi mai ya kiume hayafai kupambana mai yangu na mai ya mwanamume kama mimi mahala pamoja. Lakini mai yangu naweza kuingiza mwanamke huyu, mwanamke huyu, mwanamke huyu, mwanamke huyu, wanne, nisidhurike mimi. Lakini yule mwanamke hafai mai ya wanaume wawili akaingia kwake yeye. Mungu ni Mungu bwana. Mungu ni Mungu. Wewe nenda kwa huyu mke wako wa kwanza, una gorofa. Raha hii wallahi. Lakini isikie kwa mazungumzo tu. Omba Mungu ya Rabbi na mimi akupe, lakini raha uwe na flati nne. Number 1, number 2, number 3, number 4. Siku moja ujaribu zote nne. Ukitoka adhuhuri, ukitoka hapa, alasiri hapa, magharibi hapa, ishamalizia. Utabaki kuteka tu. Inshallah kama hatukupata hapa peponi, lakini Mungu atupe hapa na hoko. Mbona hamneni amina hucha? Kumbe tu wachao wengi. Mimi Mungu anipe, niko tayari ikiwa namna hiyo flati moja, raha tupu hiyo. Mambo utoke siyo mara ule chuda, ule tukutuku tukwe siyo enda mshomoroni, ule mara siyo enda hapo hapo. Kupiga simu tu bwana, ushuka mini yao. Haina tatizo. Lakini mke mmoja, wanaume wawili, hatari. Hatari sana sana sana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Sasa wanawake wao huona hawajui kwamba moja katika kule kukaeda ni faida kwake yeye yule mwanamke. Mbona akifiliwa? Wajua wewe kwa nini mwanamke akifiliwa yule muda huongezeka? Hana ile immune, hana ile nguvu ya kutoa ile damu namna itakiwavyo. Unajua mwanamke akifiliwa, labda awe hampendi ule mume, huwa ana weakness, hata kula kula kwenyewe hali vizuri. Sasa hasafishi kwa nguvu, ndo akaongezewa ule muda. Si kama ule mwanamke wa kuatwa, saa nyingine mwanamke mwenyewe ni hata bwana, kwani mkiatwa yeye ndo mmetolewa peponi? Mimi nitamani wewe huyu, mimi siku ukiniata wewe tafunga na siku tatu kufurahia. Ha? Lakini kufiliwa ni mshtuko. Kifiliwa na weakness. Na haswa wale waketioeda, kuna wanawake wengine huongeza msiba yule msiba, ati hafai kuona kioo, hafai yani ardhi hafai kuiseta, aifinike akitaka kwenda chooni watu wanne wamemtukua. Hey, utafikiri ameshikwa na maradhi hayo ya corona. Insha Allah taala, kesho darasa hakuna.